Yep, bwana Mungu akikuandikia kupata bwana, hakuna ambaye anaweza kazuia. Yani when God say yes, nobody can say no. Yani hakuna yule ambaye anaweza kaleta vikwazo na vitu kama vile. So ni hii inatokea mara baada ya Harmonize kuweza kupata mwaliko wa iftar. So unajua tena tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. So amealikwa kupitia Ikulu ya Tanzania, Ikulu ya Dar es Salaam chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. So Harmonize ameweza kupata mwaliko huo kupitia msemaji mkuu wa serikali, ambapo Harmonize amehitajika jioni ya leo katika iftari kule. Hii yote ni mara baada ya kuweza kupewa pongezi kwa kuweza kufanya vizuri, pia kufanya sanaa ya muziki kufika mbali, lakini pia makamu wa rais wa nchini Marekani, Mama Harris pale ambapo aliweza kuja Tanzania na kuondoka, lakini pia aliacha alama mara baada ya kuzungumzia wasanii wa Tanzania, lakini pia kuweza kumzungumzia Harmonize kama mmoja kati ya wasanii wazuri na kuipenda ngoma yake ya Single Again. So hili pia nalo linaweza likafanya ama limeweza kumsukuma Mama Samia kuweza kumuita Harmonize pale Ikulu kwenda kupata mawili matatu, lakini pia kupata iftar na vitu kama hizo, kuweza kumpongeza na kumpa salamu zake ambazo aliweza kuzipata kwa mama yule Harris wa makamu wa rais wa nchini Marekani. So moja kati ya hatua kubwa, moja kati ya kitu kikubwa ambacho wasanii wengi wetu hawajaweza kukifikia. So mimi naweza kumpongeza tu, hiko ndicho ambacho naweza nikasema. Sasa labda nikuachie na wewe uwanja uweze kusema chochote kuhusiana na hiki. Una lipi la kumwambia, una lipi la kumshauri, na una yapi ya kuwaambia wasanii wengine nao wafanye nini kuweza kufanya kama hiki ambacho amekifanya Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again na ngoma zake zingine nyingi hizo ambazo amekuwa akizifanya na zikiwa zinapendwa na watu wote, hasa watu wa rika zote. Drop a comment kwenye comment section nione nini na ni yapi mawazo yako, lakini pia nikusihi kwa ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote ndani ya Bongo, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.